Pia wapenzi wa kipindi pendwa Mbondole kwa Muhaya. Leo ni mtangazaji wako Isa Simba, niko pande za Mbondole kwa Muhaya, ila pia nimekuja hapa kusimamisha hoja kuu maalum. Kama mnavyotufahamu kwamba tupo katika YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Sam TV, lakini pia anahitaji kupata maoni ya watu wengine kwamba kama kuna mtu unamwona kaka hapa kasimama mbele. Habari yako kaka, unaitwa nani?
Naitwa Ashiru au Official Company.
Unaitwa Ashiru au Official Company?
Naam.
Nadhani Ashiru au Official Company, nadhani hoja kubwa umeielewa kwamba katika 100% ya Watanzania wanasema kwamba kila mwanadada anayefanya kazi baa kuwa ni malaya. Kwa hiyo katika 100% tumepata 95% ambao wanasuggest kusema kwamba kila anayefanya kazi baa ni malaya. Lakini tumekuja kupata 5% tu zinazosema kwamba si kila anayefanya kazi baa. Nataka nipate maoni kutoka kwako kaka, unasemaje katika hili?
Mimi kama mimi, akina dada zetu ambao wanafanya kazi baa, kila mtu anapoingia baa kufanya kazi huwa na malengo yake, na wewe utakavyomchukulia na wengine huwa wengi huchukulia hivyo hivyo kwamba akina dada wanaofanya kazi baa wengi ni mabaamedi wanajiuza, ni kiufupi. Kwa hiyo mimi kama mimi, maoni yangu kwamba hizi ni fikra tu za mtu potofu na si nzuri. Akina dada zetu wanaofanya kazi baa, sio kwamba wanafanya kazi baa pamoja na kujiuza, sio hivyo. Na naelewa kwamba Watanzania wengi wanaelewa hivyo kwamba wanaofanya kazi baa wengi huwa wanajiuza, sio hivyo, bali ni fikra tu za mtu potofu, ila si kweli kwamba anafanya kazi baa wanajiuza.
Kaka Ashiru au kaka Official, kwamba nadhani katika maoni yako anazungumzia kwamba si kila anayefanya kazi baa kuwa ni malaya.
Sio kweli, sio kweli.
Asante sana kaka Ashiru, niko hapa kwa ajili ya maswali na majibu. Swali letu la leo ambalo linaongoza katika mji huu kwamba katika 100% inasema katika wadada wafanya kazi baa kwamba 95% kuwa wanajiuza. Imepatikana 5% tu ambayo inasema si kila anayefanya kazi baa kuwa anajiuza. Leo nimeamua kutembelea katika mitaa ya Mbondole kwa Muhaya nipate kujua changamoto, maoni, majibu ya wakazi wa Mbondole kwa Muhaya katika swala hili. Wanalichangiaje kwamba ni kweli katika 95% wanaunga mkono au wao watakuwa katika 5% na kunyoosha maelezo. Lakini pembeni hapa namuona shehe wangu amesimama, na penda nimuulize ili nipate jibu. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salaam. Tuna vipi hali bana?
Salama kabisa.
Habari za kazi?
Habari za kazi, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Samani shehe, naomba nifahamu kwanza jina lako.
Mimi naitwa Dr. Msambi au Ustadhi Kudra.
Dr. Msambi au Ustadhi Kudra. Nadhani swali la leo umelifahamu.
Ndio, nimekusikia vizuri.
Asante sana. Naomba unisaidie katika mchango hilo. Unatoa mchango gani katika hili?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nashukuru kwa swali lako zuri sana, kwa sababu baa ni sehemu ya biashara ambayo mtu mwenyewe anaamua kufanya. Sasa ana invest katika baa, lakini ukija katika mtazamo wa kiimani, baa ni sehemu ambayo inauzwa pombe, kuna mambo yanafanyika ya maasi. Kwa hiyo hilo ndio inakuja kuwa tatizo kwa maana ya baa yenyewe. Kwa hiyo anayefanya kazi baa anaonekana katika sura tofauti au picha tofauti kutokana na mazingira kama hayo yaliyokuwepo. Hata mimi leo hii unaona kama umekuja kwa heshima, umeniita ustadhi, ni kwa sababu ya muonekano wangu. Kwa hiyo ningekuwa katika muonekano mwingine, pengine ungeniita blaza vipi, lakini umeniita ustadhi kutokana na jinsi nilivyo. Kwa hiyo mimi mchango wangu ni huo, kwamba baa ni sehemu ya watu wafanya biashara katika mambo ya kawaida, lakini kiimani natafsiriwa hivyo. Kwa hiyo ni hivyo mtangazaji, kwa maelezo yangu.
Asante sana Ustadhi Kudra, lakini bado nataka nifahamu zaidi katika swala la baa. Tumelichukua baa, lakini kuna hawa mabinti zetu ambao wanafanya kazi baa, inawakuta shutuma kubwa ya kusema kuwa wanajiuza. Hebu katika hili kwamba niwekee mambo sawa, inakuwaje hapa?
Safi, kwa hapo nimekuelewa vizuri. Kujiuza mimi ni tabia tu ya mtu mwenyewe. Mtu anaweza akafanya kazi katika baa lakini asijiuze. Kwa kujiuza, anaweza kujiuza hata kama hafanyi kazi baa. Kwa hiyo ni aina fulani ya mtu mwenyewe, mapenzi yake anapoamua kufanya biashara fulani ya mwili wake. Kwa hiyo haihusiani kabisa swala la kujiuza na swala la kufanya kazi baa, vitu viwili tofauti.
Asante sana shehe, lakini pia naomba niliongezee hili kwamba tunafahamu katika asilimia kubwa ya wafanyikazi baa kuna baadhi nao wanajiuza.
Asilimia kubwa?
Kuna asilimia ambayo ipo kwa wafanyakazi baa ambao wanajiuza.
Sasa hilo ni sahihi, kwa sababu pale kwenye baa wanapatikana walevi. Sasa mtu akishalewa kawaida huwa anahitaji apate mwanamke. Sasa anayefanya kazi pale kama ni mwanamke tayari atakuwa anahitajika pale katika zile chenjezi zilizobakia, mtu akunywa pombe. Sasa kuna tashwishi fulani inayotokea katika masuala kama hayo. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ni kweli inaleta tashwishi katika hali kama hiyo.
Asante sana ustazi, labda nimalizie na kusema kwamba unawashauri nini wanadada ambao wanakwenda kufanya kazi baa kisha wanajishughulisha au wanajihusisha na masuala ya kujiuza, unawashauri nini katika hilo?
Mimi binafsi yangu nawashauri waache, kwa sababu wanajidhalilisha wenyewe. Unapojirahisisha kwa mtu kwa sababu pengine unafanya kazi sehemu fulani, unajidhalilisha wewe mwenyewe utu wako, lakini pia unakuwa sio, huwezi kumshauri mtu chochote na akakuelewa, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa katika tabia ambayo ni mbaya. Huo ndio ushauri wangu.
Asante sana Sheikh Kudra, nikutakie jioni njema.
Vizuri sana na wewe.
Asante sana watazamaji wa Sam TV YouTube channel pendwa, ni wewe mtangazaji wako Aisam Simba, napatikana katika ofisi za Sam Matelefoni. Na napenda niseme kwamba bado haijaisha, bado tunaendelea kupata maoni.
Na ushauri waache hiyo kazi kwa sababu si kazi nzuri, watafute kazi nyingine kwa sababu kazi zipo nyingi tu za kufanya. Kuna wengi akina mama nao pia walikuwa hawana uwezo, wanafanya biashara zao ndogo ndogo, na wao tu watafute biashara ndogo ndogo wafanye kuliko kukaa kujiuza. Ni kujifanyisha wao mpaka kudharaulisha mpaka sisi ambao tumetulia. Tutambua wanawake kazi zao ni kujiuza, watatutia kwenye kundi hata sisi ambao tumetulia. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wafanye kazi zao kama wanavyofanya wengine.
Basi niseme nashukuru sana mama yangu, nikutakie siku njema. Asante sana wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa, kwamba maoni na maswali ya wadada wanafanya kazi baa huwa wanasemekana kuwa wanajiuza, ila katika 100% amepatikana 95% wanasema wanajiuza, ila 5% tu wamepatikana wanasema kwamba si kila anayefanya kazi baa anajiuza, bali anajitafutia riziki. Sijajua kwenu, nianze na mmoja mmoja hapa. Kwanza nataka nijue jina lako, unaitwa nani dada?
Naitwa Nasra Yohana.
Unaitwa Nasra Yohana. Nadhani umenisikiliza vizuri na umenielewa. Mchango wako ni upi katika hayo?
Mimi nadhani ni uzushi tu, sio waoni, kwa sababu ile ni ndani ya kutafuta riziki, kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Hao wanaongea ni wazushi tu na ni waongo.
Kwa hiyo dada Nasra Yohana wanathibitisha kwamba si kila anayefanya kazi baa anajiuza.
Ni kweli, sio kweli.
Lakini unafahamu kwamba wapo ambao wanafanya kazi baa ambao nao wanajiuza.
Wapo, lakini sio kama vile mtu ambapo nimetoka nyumbani na kutafuta kazi baa kama atafanya vile. Kuna wengine tu wana mambo yao mengine, anaenda pale kunywa pombe, akipata mwingine akivusha ndio ataambiwa ni wale wafanyakazi wa baa, kati sio wafanyakazi wa baa.
Asante sasa dada Nasra Yohana, labda nizungumzie, unazungumzia nini kati ya hao ambao wanawaharibia wafanyakazi baa?
Wajifunze tu kuwa na maongezi mazuri mbele za watu, maana yake pia wanawaharibia maisha wenzio, kwa sababu ndipo kupatia kazi.
Asante sana dada Nasra Yohana, lakini pembeni yako mkono wako kulia namuona kuna sister mwingine. Habari yako dada?
Safi, mambo.
Poa, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Tina Makesha.
Tina Makesha. Dada Tina Makesha, nadhani hoja kubwa, hoja pendwa ambayo inazungumzia hapo unaifahamu. Sijui unachangia nini katika hilo?
Mimi kwa kuona kwangu naona wanaofanya kazi baa hawajiuzi, ila wanatafuta riziki kama wanavyotafuta wengine. Ndio hivyo.
Asante. Kwa hiyo unamaanisha kwamba si kila mfanyaji kazi baa huwa anajiuza, ila wengine huwa wanatafuta riziki. Sasa unafahamu kwamba kuna wengine ambao wanafanya kazi baa pia wanajiuza.
Ndio alipo hilo.
Unawashauri nini?
Waache pale wanafuata kazi, sio wanafuata kujiuza. Hiyo sio biashara nzuri.
Niseme asanteni sana dada zangu, niwatakie jioni njema. Mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa cha Sam TV. Mimi ni yule mtangazaji wako Isa Simba, niko leo pande za Mbondole, wanapaita Mbondole kwa Mwaya. Nataka tupate maoni ya watu wengi wengi kuhusu swali letu linalokwenda kuishi leo, linazungumzia wanadada wanaofanya kazi baa. Asilimia kubwa wanasema kila mwanadada anayefanya kazi baa huwa anajiuza. Lakini siku ya leo Mbondole kwa Mwaya nimekutana na maoni tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema si kila anayefanya kazi baa anajiuza, bali anajitafutia riziki. Na hisi maoni bado hayanitoshelezi. Naona wamama hapo mbele yangu, samanini kidogo mama zangu. Jamani msikimbie dada zangu jamani. Wapenzi watazamaji wa Mbondole kwa Mwaya, anashindwa kuelewa kwa nini wamama wa Mbondole kwa Mwaya huwa wanakimbia kipindi hichi. Namuona mamangu pale mbele, samani kidogo, nipende kuongea na mama. Samani kidogo mamangu. Samani dadangu. Sio dhambi, sio dhambi dadangu. Hapana. Basi tuendelee kameramani wangu. Tuendelee kameramani wangu. Habari za jioni mama zangu wapendwa. Hata wewe ni mama yangu jamani. Sawa, tusifosi. Habari ya jioni mama.
Rangi. Pelekeni kule kuna mabodaboda.
Hapana mamangu, ongea. Kuna kipindi ambacho tunaongea ili tuweze kuwasaidia mabinti zetu.
Sawa dada hapo, habari? Hata salamu jamani hamtaki?
Huyo huko yule kule anakuja.
Eh?
Nani?
Hapana, hapana, asante asante. Kama amani, samani sana dada, samani dada. Habari yako ya jioni dada?
Tunaondoka nataka niondoke nyumbani.
Dada, habari ya jioni?
Safi, mambo.
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Sijajua unaitwa nani?
Mie Latifa.
Unaitwa Latifa. Samani dada Latifa, kuna hoja ambayo inaendelea kitaa chetu leo. Leo nimekuja Mbondole kumwaya, lakini kuna hoja ambayo inasumbua sana, inazungumzia kwamba kila mwanadada anayefanya kazi baa eti kuwa anajiuza. Tumechukua katika 100%, tumejaribu kubagain, tumepata kwamba wana asilimia kubwa wanasema katika 100%, 95% kuwa wanajiuza. Tumepata 5% tu ambao wanasema si kila anayefanya kazi baa anajiuza. Sijajua maoni yako ni yapi dadangu?
Hata sielewi.
Yaani kwa vipi, yani uelewi kivipi yani?
Yaani sio kila anayefanya kazi baa anajiuza, wengine anafanya kazi kwa malengo yake.
Nyumbani.
Tuondoke kabisa uniige. Ndiyo, kila anayefanya kazi basi kila anayefanya kazi baa anajiuza. Mwingine anafanya kazi kwa malengo yake, mwingine anafanya kazi na shida zake. Na sio kila anayefanya kazi yote ile anakuwa ni malaya. Unaweza usifanye kazi bana ukawa malaya, ukafanya kazi bana usiwe malaya. Nimemaliza.
Asante sana dada kwa mchango wako. Kwamba niseme nimewaelewa. Habari za jioni tena, nataka nirudi kwenu watazamaji ambao mnatutazama katika YouTube channel yetu Sam TV, kipindi pendwa, kipindi tata ambacho cha maswali na majibu. Nadhani hii siku ya leo nipenda kusema kwamba ni hitimisho, lakini hitimisho letu nataka nilihitimishe kwa maswali. Tumesema ni maswali na majibu. Sasa nahitaji kuuliza maswali ambao vijana wengi nahitaji wayajibu kwa fasaha, pia kutakuwa na zawadi. Kameramani wangu tuwaone hawa vijana hapa. Habari zenu jamani? Habari yako kaka? Hivi kweli vijana wa Mbondole mnaonekana watanashati kweli, mnakimbia kamera? Piga. Habari yako kaka?
Safi, vipi hali?
Salama kabisa. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Unaitwa Elisha. Samani kaka Elisha, nadhani kipindi chetu kinasema maswali na majibu. Lakini maoni yaliokopo leo nadhani umeyasikia kwamba tunazungumzia wafanyakazi wanaouza baa. Asante. Hoja ya leo nasema kwa wadada wanaofanya kazi baa, 100% imepatikana 95% ambayo inasema wadada wanaofanya kazi baa 95% wanajiuza. Ila 5% ndio imewatoa kwamba hawajiuzi bali kila mtu anajitafutia riziki. Sijajua nawe unatoa maoni gani katika hizo 95% na katika 5% utakuwa upande gani? Karibu.
Nitakuwa kwenye 5%.
Utakuwa katika 5%. Nipe maelezo kwa nini unakuwa katika 5%.
Maelezo yangu ile ni kama kazi. Kazi ambayo mtu anajitafutia kipato. Sasa uweze ukasema wale wapo katika sehemu ya kujiuza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba si kila anayefanya kazi baa anajiuza.
So ama kila anaofanya kazi baa anajiuza.
Lakini kaka Elisha, unafahamu kwamba wapo wanafanya kazi baa wanajiuza?
Hiyo nafahamu.
Asante sana kwa kuwa unafahamu. Napenda nikuulize katika hilo, unawashauri nini au mchango wako nini kwa ambao wanafanya kazi baa wanajiuza?
Nawashauri nini? Kwanza wenyewe natakiwa wajisamini kwamba waangalie kwamba hao katika jamii kwamba wanatakiwa kwamba wafuate maadili yanayotakiwa katika jamii, kwamba wenyewe wajijue kwamba wana ndugu, wana familia na wana maisha, kwamba baada ya hayo sio kwamba kwa sababu wapo kwenye biashara ya baa afu wajiingize katika sehemu ya biashara za kujiuza. Hapana.
Niseme asante sana kaka Elisha, nikutakie jioni njema. Asante sana watazamaji wa Sam TV, kipindi pendwa YouTube channel yetu nadhani inapatikana ukiandika tu Sam TV unaweka na namba 3 unatupata kipindi chetu chote. Nadhani nikitazama saizi naona muda unatutupa mkono, lakini pia niseme, lakini nisiwe mchoyo wa fadhila. Pembeni naona ndugu zangu wamesimama hapa, ningependa niwahoji labda nijue nao natoa mchango gani katika hili. Habari zenu kaka zangu?
Safi, mambo vipi?
Safi, tukwema kabisa.
Safi kabisa.
Samahani, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfaume Juma.
Unaitwa Mfaume Juma. Kaka Mfaume Juma, nadhani hoja ya leo inazungumzia wafanyakazi wauza baa. Asilimia kubwa imewapointi sana madada. Katika 100% tumepata 95% ambayo inasema kila mwanadada anayefanya kazi baa huwa anajiuza. Lakini katika 100% tumekutana na 5% tu ambazo watu wanasema kwamba si kila anayefanya kazi baa anajiuza. Sijajua mchango wako ni nini katika hilo kakangu.
Mimi nafikiri kwamba kazi ya baa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo ni makosa makubwa sana kusema kwamba kila anayefanya kazi hizo atakuwa anajiuza. Mimi nafikiri swala la kujiuza ni swala la mtu binafsi na ni hulka yake. Na nadhani hakuna mahusiano yoyote kati ya kuuza baa na kujiuza. Kwa sababu ile ni kazi, mtu anafanya kazi anapata kipato, na swala la kujiuza hilo ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo linategemea na mtu mwenyewe, commitment.
Asante sana. Lakini pia kaka Mfaume, napenda nikuswalike swali katika hilo. Lakini unafahamu kwamba wapo baadhi ya wadada wanaofanya kazi baa ambao wanajihusisha na biashara za kujiuza?
Nimewahi kusikia hivyo. Na katika mazingira fulani fulani nimekuwa nikiona wadada wenye tabia hizo. Lakini pia nimekuwa nikiona wadada wengine ambao hawana tabia hizo za kujiuza. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la mtu binafsi.
Asante kaka Mfaume, napenda nikushauri au nikuombe kitu kimoja. Unawashauri nini ambao wanadada ambao wapo katika ofisi za baa ambao wanajihusisha na biashara hizo za kuwachafua, maana ni kuwachafua wenzao? Unawashauri nini?
Cha kuwashauri kwamba mimi nawashauri kwamba wafuate kilichowapeleka pale. Kama wanataka kufanya kazi ya baa wafanye kazi ya baa, na kama wanataka kujiuza waende kwenye maeneo ambayo kimsingi yanafanya shughuli hizo, ila kujiuza katika maeneo ya baa ni kuharibu shughuli ile na kuwapa sifa mbaya wengine ambao wana nia na haja ya kufanya kazi hiyo.
Niseme asante sana kaka Mfaume, nikutakie jioni njema.
Asante.
Asante sana. Kama kawaida, kama dawa, nipo hapa mtangazaji wako Isa Simba au Aisa Msimba almaarufu kama Kani Boy Simba. Napatikana katika ofisi za Sam Matelefoni, ila pia ni mtangazaji wako kipindi pendwa maswali na majibu. Tunapatikana YouTube channel Sam TV. Andika Sam TV kisha weka namba 3. Utakuja kupata maelezo yetu yote na kila kitu chetu. Mpaka hapa nadhani napenda nikikabidhisha kipindi katika makao makuu yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.